Watu wanasema kwamba mziki wenu unasikilizwa sana, lakini pia unafundisha sana, lakini hauna soko. Neno lako ni lipi?
Soko la muziki liko sehemu gani?
Yaani soko tunazungumzia kwamba
Sikiza nikwambie, kaangalie wasanii 10 matajiri duniani wanafanya aina gani ya muziki. Asante.
ukizungumzia hip hop ya Tanzania huwezi kukosa kulitaja jina la Nikki Mbishi Tanzania, moja kati ya rapper ambaye ameshafanya vitu vikubwa sana katika kuipeleka hip hop juu Tanzania. Bro, inakuwaje?
Poa poa, niambie.
Poa kama kawaida.
Fresh.
Ni moja kati ya msanii wa hip hop Tanzania ambaye mpaka sasa hivi nadhani kashaachia kazi nyingi sana ndani ya mwaka 2022 toka ulivyoanza.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinamfanya Nikki Mbishi mpaka sasa hivi kuna kazi nikipitia kwenye YouTube yake kuna kazi karibuni 5 pale kashaziachia mwaka huu mpaka sasa hivi?
Ni kwa sababu welcome to Gambosh. Yeah. Album ishatoka, kwa hiyo lazima kazi zitoke. Huwezi kuwauzia watu album ambao hawajasikia hata kazi. Yeah.
Album imetoka, mapokezi yake unaionaje kwa watu?
Mapokezi mazuri tu kwa sababu sijatoa album kwa karibia miaka 4, kwa hiyo watu wamepokea vizuri. Yeah.
Industry ya mziki wa hip hop vile ambavyo inakwenda kwa sasa hivi Tanzania, Nikki Mbishi, wewe ni moja kati ya legend tuseme, mtu ambaye umefanya makubwa tayari kwenye mziki wa hip hop Tanzania. Unaweza ukizungumziaje ukilinganisha na miziki mingine?
Hip hop ndio mziki ambao hip hop ni maisha, ni mfumo, sio mziki. Mziki ni rap, lakini hip hop ni culture, ina maana ni mfumo fulani wa maisha. Kwa hiyo hata watu wengine wanaofanya aina zingine za mziki bado wanaweza wakawa wanaishi hip hop, lakini rap ni kitu kingine. Ndio maana unasema kwamba hip hop ni vile unavyoishi, ila rap ni kile unachokifanya wakati unaishi. Kwa hiyo dunia nzima ni hip hop. Yeah.
Nikki Mbishi na Kikosi Kazi, ukizungumzia watu ambao wamestiki kwenye staili yao ile ile ya uchanaji pasipo kuyumbishwa na kwenda kwenye staili nyingine, unahisi kitu gani ambacho kipo ndani ya Nikki Mbishi, lakini pia katika crew ambayo na wewe upo ya Kikosi Kazi, ambacho kinafanya msiyumbishwe kwenda kwenye staili za muziki wengine kama ambavyo wanafanya wasanii wengine, tunaona mara huku mara huku mara kule?
Yeah, ni kwa sababu wanaofanya aina nyingine za muziki wanatosha, na sisi tumeamua kuwa tofauti, kwa sababu hata ukiangalia juu angani unaona nyota ni iko mwezi, mwezi unakuwa mmoja tu. Kwa hiyo ukiona watu wanapambana kwa nyota, wewe jaribu kuwa mwezi, uta stand out, sababu wenyewe watakuwa wako wengi, ila wewe utakuwa unaonekana ule ni mwezi. Basi ndio hiyo,
Vijana tu wamekuja kwenye industry, lakini tunaona wengi wanakuja kwa staili nyingi tofauti. Lakini tunaona ule utamaduni wa real hip hop iko bado Kikosi Kazi na kwa Nikki Mbishi. Unahisi vijana wengine wa hip hop wanafeli wapi sasa kufikia ile mistari kwenzi, mistari ambayo ukisikiliza inaingia kichwani kweli kweli kama ambavyo kunafanya wewe na kina Songa, lakini pale kumsahau Mawenge. Kuna kitu gani ambacho vijana wanavyoimba mziki wa sasa hivi na nyie ambavyo mnafanya nyie, mziki wenu unaonekana unaishi sana na unaeleweka sana mitaani?
Ni passion tu basi. Watoto wengi hawana passion, basi ndio hicho.
Unahisi wasanii wa Unahisi sasa hivi wanaimba tu ile favor ili mradi tu.
Yeah. Wanataka wa trend tu basi.